Mume wangu akabidi afungue duka, kiduka mchwala yani.
Kwa ajili ya kuwaigizia watu kwamba kuna biashara fulani.
Ehe, kwa ajili ya kuwaigizia watu kama tuna biashara pale.
Mm.
Mbona maisha akawa anaenda hivyo hivyo, ila kile kiumbe ambaye yule nyoka yule akawa anaendelea kila siku, sababu alikuwa bado mdogo. Kwa kila siku alikuwa anaendelea kuniingilia hivyo hivyo, anakuwa tu ananilambalamba kule, analambalamba, mimi najisikia raha nakwambia.
Mm.
Kwa sababu ndio chakula chake, maana kwa kila kile pale ndo anapata kutema hela, anakuwa anatoa hela.
Mm.
Umeona? Afa baadaye tunamwekea unga ndo anakuwa anakula unga.
Kwa yani chakula chake ni kulamba sehemu zako za siri na kula unga. Unga ulikuwa ni sembe dona ama
Ilikuwa sembe ya kawaida.
wa sembe wa kawaida? Okay. Alikuwa anakula kiasi gani labda?
Kwa kuwa vile alikuwa mdogo, nilikuwa namchotea tu kidogo kidogo, kama robo hivi namwekea. Na kila anavyozidi kula na kila siku anavyozidi kwenda anazidi kukua.
Anakuwa mkubwa.
Anakuwa mkubwa.
Kwa ongezeko la chakula pia nalo linakuwa kubwa.
Inaongezeka.
Mhm.
Basi kwa naenda hivyo hivyo, mimi kuendelea kuwasiliana na yule mtaalamu, yule mganga.
Mm.
Haya. Sasa siku hiyo
Mm.
basi kile kiumbe yule nyoka yule mle ndani, yule ambaye ndo chatu tunafuga mle ndani.
Mm. Mm.
Kila siku asubuhi anamchukua yule mume wangu anamleta kule ndani chumbani ambapo napolala mimi.
Mm.
Tunafanya ile madawa madawa yale, anakuja anamweka kwangu, anakuwa anafanyaje, ananiingilia. Kuniingilia kwake anakuwa ananilamba sehemu za siri. Akishanilamba tayari tunaenda kumuingiza kwa chumbani kwake, kaenda kule tukuta anatema, akishacheua, akishashiba, akicheua anatoa hela.
Mm. Mm.
Baada hapo unga, tunamchotea unga, tunampa, maana unga kwa sababu alikuwa mdogo anatumia robo kwa siku.
Unga kidogo.
Namchotea robo, nampa anakula.
Mm.
Hivyo hivyo maisha yazidi kwenda, duka letu likawa linajaa tu vizuri pale. Ila watu wanajua sisi duka ndio tuingizia hela.
Mm.
Ila sisi tuna kiumbe chetu ambacho tunachokifuga ndio tunachotuingizia hela. Basi tukaendaenda, mimi nikawa nawasiliana na yule mtaalamu. Siku ile mtaalamu akanipigia simu akaniambiaje, nakuomba uje maana mimi nimekumisi kwa sababu sikuwa natoka naye.
Mm.
Nimekumisi nakuomba uje.
Mm.
Nikamwambia haya sawa. Kama sasa kwa mume wangu mimi nitamwagaje? Akaniambia usijali. Mume nitajua mimi jinsi gani ya kuagia. Nikamwambia sawa. Ikabidi amwambie mume wangu, namuomba mke wako aje huku kuna dawa aje azichukue. Haya, mume wangu akamwambia sawa, haina shida, mimi tu nitakaa hapa dukani.
Mm.
Haya, mimi nikajiandaa zangu, tukaenda zangu wapi Tanga.
Mm.
Fika Tanga tukafikia guest mimi na yule babu.
Sio tena nyumbani kwake tena.
Sio tena nyumbani kwake, kwa sababu nyumbani kwake si ndo wanawake zake.
Mm.
Tukafikia guest pale, tukalala, nakwambia. Mara kama kawaida, yaani nakwambia nilikuwa sitamani hata mume wangu mwenyewe kuposina hata yaani kupata simtamani, yaani nikaa na yule babu yaani najihisi kama sio nipo wapi.
Babu kama kawaida yake. Mm.
Jinsi nilivyokuwa nampenda, yaani kila dakika natamani tu niwe naye muda wote yule mzee yule.
Mm.
Basi tukaenjoy kule.
Mhm.
Akanipa vidawa tu vya uongo na kweli tu, akaniambia hizi dawa, mtaenda kuoga wewe na mume wako hizo. Haya, mimi nikarudi zangu. Mimi tu nikiona nikiwa naye nafurahi tu kana yule mzee.
Mm.
Tukarudi tu nyumbani, karudi zangu nyumbani pale nikamwambia mume wangu dawa hizi hapa tumepewa tu za kuoga.
Mm.
Akaniambia umepewa za kuoga? Sasa sawa.
Mm.
Haya. Tukarudi zetu siku ile nilipotoka kwa yule babu, maana nilikuwa nimechoka sana, nikashindwa kuingiana na kile kiumbe kile, sikuingiana naye.
Kwani kiumbe alikuwa ni kila siku, hiyo nyoka alikuwa ni kila siku?
Kwa sababu alikuwa ni mdogo.
Ah.
Umeona? Ndio maana babu akanipa dawa za kuoga kutokana na kile kiumbe kitakuwa kinahangaika mule ndani, kitakuwa hakitulii.
Mm.
Basi nikamwambia leo sasa hichi kiumbe tafanya, nikamwambia usijali, dawa hizi tulizopewa za kuoga kwa leo hatasumbua, hatahangaika sana.
Mm.
Nikamwambia haya. Asubuhi kama kawaida, yaani kila asubuhi alfajiri saa 11 kile kiumbe ndio kinakuja, kinakuwa kinaniingilia, kinafanya hivi. Na kila siku kinazidi kukua. Ikaendaenda mwisho wa siku akawa mkubwa, yaani unajua mkubwa anakula kiroba cha unga hata kilo 10 kumwekea, baada ya siku 2 kimeisha.
Kilo 10 ya unga.
Analikuwa mkubwa.
Mm.
Yaani alikuwa tayari ashaongezeka kuwa mkubwa. Basi maisha yanaenda hivyo.
Sasa ilivyokuwa mkubwa hapo nafanya kila baada ya siku 2 au siku 3.
Haikuwa tena sio kila siku.
Ikawa sio kila siku. Basi akija kuniingilia nakwambia, yani kila anavyozidi kuwa mkubwa mimi ndo nazidi kuwa nasikia raha. Yaani nasikia raha, yani kiasi kwamba hadi ananifikisha kabisa.
Vile anavyolamba.
Vile anavolamba vile.
Aise.
Na yani nilikuwa hata simuogopi na nilikuwa nampenda. Nilikuwa hata simuogopi.
Ushazoea.
Nilikuwa nishazoea. Hivyo hivyo huko naenda kule kwa babu kama kawaida, kule napo babu akinipigia.
Na babu nao kwa anaendelea kuchepuka naye.
Naendelea kuchipuka naye. Ila mume wangu nilikuwa sio sana. Mume wangu tena nilikuwa yani hata simpendi. Yani nilikuwa naishi naye tu kutokana ndo hivyo yani masharti.
Masharti.
Yeye tena kwa hata ule muda naye yani kwa wiki inaweza katokea mara moja au nisifanye naye kabisa. Hadi mwenyewe akanishangaa. Umeona? Hivyo hivyo kila siku na sasa watu wakawa wanashangaa sasa. Hawa mbona duka kila siku wananunua unga? Viroba vya unga vinakuja hapa kwao. Kwa sababu gani? Baadhi ya watu tu na tunaishi wawili.
Na mnaishi wawili tu, lakini viroba vya unga vinapishana.
Vinapishana. Kumbe yule mzigo humo ndani yule ambaye ni nyoka alizidi kukua. Alikuwa mkubwa, yani anajaa, unajua anajaa. Yaani hata hapo chato kijapo kitandani kwenyewe huko chumba changu mimi ninachofanyia naye huku chini anaburuka.
Nilichatu.
Huku chini kwenye kitanda huku anaburuka. Basi nilikuwa nafanya naye hivyo hivyo, naomba mimi naka na mimi nazidi nasikia raha. Na yule akishashiba vyake akifanya vyake atakucheua kwa sababu hata ashakuwa mkubwa. Anacheua, akicheua anacheua hela nyingi. Yule hela nyingi. Anacheua tu noti noti tu anacheua tu. Yaani anacheua hela ambazo zinatoka ni mpya.
Ilifika kipindi akawa anakula kilo ngapi ya unga?
Hivyo kipindi kiroba ukimwekea anakula. Siku hizi kiroba changu cha kilo 25 kile siku 2.
Chote anafuta.
Chote. Yaani chote anakula. Yaani muda wote mtoto anakula. Yaani hivi.
Lakini pesa nao anatema ya kutosha.
Tena yani nyingi. Yaani hela nyingi. Unaweza ukachukua ni kinaniliu kindo kidogo kile. Kinaweza kafika nusu kikujaa au anaweza kajana anatema hela nyingi. Ndio anafanya hivyo. Basi wanafanya hivyo. Siku hiyo mimi nikaenda zangu wapi, nikamwambia, nikamwaga mume wangu kwamba mimi naenda hapo kwa babu kule. Kwa babu kufanya nini? Kumbe ajumze tena. Shanoga na ule mzee. Sasa mume wangu kwa na mashaka na mimi. Sasa mbona wewe ipite siku 2 3 lazima aende kwa ule mzee? Kuna nini? Kumbe mume wangu alikuwa ananifuatilia kwenye simu, kwenye nini, ananifuatilia mambo ninayofanya mimi hapa na ule mzee. Basi nikaenda kwa ule mzee mimi kule kama kawaida yetu tuna enjoy, nakwambia siku nakumbuka nilikaa siku 2.
Kwa babu. Hakuna dawa, ni raha tu, mnaponda raha.
Hamna dawa wala nini, nakwambia raha tuna enjoy, nakwambia na ule mzee. Anambia haya wewe sio kwa ananiambiaga mzee vipi muone uzee wangu? Ananiambia wewe babu wewe sio mzee, wewe kijana. Naambia sharo, nilikuwa namtaniaga. Naambia wewe sharo balo mzee wewe. Sio mzee. Kwa hiyo vipi? Akaniambia utakubali uzae na mimi au utakubali nikuoe? Nikamwambia mimi nipo tayari kuolewa ila mimi
Mzee Sharo.
nipo tayari kuolewa ila mimi sitaki kukaa huku kwenu. Labda mimi nikae huku huku Dar. Kaniambia hilo haina hamna shida, litawezekana tu. Ikifikia wakati wake itawezekana, sawa, usijali. Kaambia haya sawa, nikarudi zangu nyumbani. Siku nimerudi nyumbani, siku nilorudi mume wangu usiku akawa naye anataka. Umeona, mimi nikawa sitaki. Nikamwambia mimi nimechoka, niache. Akaniambia sio kweli. Wewe utakuwa, akaniambia wewe utakuwa unatembea na ule mzee. Nikamwambia he. Nikamwambia mbona unanivunjia heshima, mimi siwezi kutembea na ule mzee. Nikamwambia kwanza, nikaanza kumponda. Nikamwambia mzee kama yule nitembee naye mimi, nilale naye mimi mzee kama yule. Kwanza ile nguvu hana. Nikamwambia mzee kama yule atakuwa na nguvu, hawezi. Nikawa nakataa kabisa.
Unamkana Mzee Sharo.
Nikamkana. Nilivyomkana, mume wangu akasema sawa. Kumbe mume wangu aliniunganisha kwenye simu. Kwa nikimtumia message, yeye siku anajua hivyo, nikimtumia message yule mzee anaziona. Ninapomtumia message za mapenzi, anaziona. Alivyoziona yeye mume wangu hajanishtua mimi kuniambia si unatembea na huyu mzee, akuniuliza tena. Ila alichofanya yeye akatafuta mtaalamu.
Tena.
Wa kisiri yake wake yeye.
Akatafuta mganga wake bila mimi kufahamu.
Bila wewe kufahamu. Mhm.
Alipomtafuta mganga wake akamwambia, oh, kuna mzee anatembea na mke wangu, na ambaye huyo mzee alifanyia mimi hivi na hivi ili kupata hizi mali na hizi mali hadi dakika ninavyoongea amezishikilia mke wangu.
Mm. Mm. Yaani wewe utajiri wenu mlokuwa mnao wewe ndo umeushikilia.
Mimi nilikuwa nimeushikilia kwa sababu mimi yule kiumbe hawezi kutema hela bila kuja kunifuata mimi hapa.
Kwa sababu gani? Okay.
Sasa hela atazipata wapi?
Kwa wewe ndo kila kitu pale.
Yaani mimi nilikuwa kila kitu.
Lazima aje akulambe wewe ndo maisha yaendelee.
Yaani kwa pale mimi nilikuwa namuendesha, nilikuwa nampeleka, yaani nilikuwa namnyanyasa.
Mm.
Kwa maamuzi yote nilikuwa ya kwangu mimi. Muda mwingine naweza nikaondoka simuagi, naenda kwa yule mzee naondoka tu.
Mm.
Yaani nani kupaka, yani ugomvi ugomvi.
Mm.
Basi akaenda kwa yule mtaalamu wake, akamuelezea, akawa anampa dawa. Akimpa dawa mwenyewe anaoga anatumia.
Anampa dawa za nini yani?
Imradi za kutuachanisha mimi na ule mzee kule.
Ah.
Anafanya hivyo. Kumbe yule mzee kule ambaye mzee na date naye mimi ambaye tupo utajiri, yule ni mtu mkubwa yani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani yule mganga mkubwa, kwa mambo yote anayoyafanya yule mume wangu na yule mtaalamu kule, yeye anayaona. Anayaona. Kwa hiyo huyu huku mganga wa huku kwake mume wangu akituma makombora kule, huyu huku anayarudisha.
Mm. Mm.
Ikawa anafanya hivyo. Hivyo hivyo, mwisho wa siku yule mganga akaja akafanyaje? Makombora akamzidia, akaja akafariki, ambaye mganga alomtafuta mume wangu.
Wakawa wanapambana wenyewe waganga kwa waganga. Wanapambana kichawi.
Anapambana kichawi.
Mm.
Alipofariki yule mume wangu hajaishia hapo.
Mm.
Ikabidi atafute tena mtaalamu mwingine.
Mhm.
Kutafuta mtaalamu mwingine naye hivyo hivyo.
Mm.
Sasa mume wangu sasa alikuwa ashajenga chuki na yule mganga ambaye aliotupa sisi utajiri.
Mm.
Alitaka amuue.
Baada ya kuona anaibiwa mke.
Kwa sababu mimi dakika mwishoni wewe alikuwa tayari nishapagawa yani.
Na wewe sasa ulikuwa hata heshima kwako hauna kwa mume wako.
Sinaweza nikaongea na simu nipo naye muda wote, nikiamua kuondoka mimi naondoka, yani kwa sasa yani kwa sababu namchukulia ni mtu wa kawaida sana.
Mm. Hii ilikuwa ni kwa sababu ya kunogewa na yule mbabu ama ilikuwa ni kwa sababu wewe ndo umeshikilia ule utajiri kwamba hana kauli?
Umeona? Kwa sababu nilikuwa nimenogewa na yule babu.
Mm.
Yaani yule babu yule alikuwa sio poa.
Mm. Mm.
Yaani nilinogewa sana yule babu kushinda hata mume wangu.
Mm.
Ndio maana nikawa na bezi sana kwa ule mzee kule.
Mm. Mhm.
Sasa mume wangu akawa roho inamuuma, kupigana naye hawezi, kumsema hawezi, anaogopa anaweza kumfanyia kitu kibaya yule mzee.
Mm.
Kabidi tu na yeye adili kwa nini?
Kiuchawi.
Kiuchawi.
Mm.
Mpata yule mganga akamwambia anataka kumuua huyu ambaye babu ili amuue. Umeona?
Mm.
Sasa yule mganga mwingine akamwambia kusema ukweli kumuua huyu mzee ni ngumu.
Huyu mzee ni hatari.
Huyu mzee ni hatari.
Balaa.
Hatumwezi kumuua.
Mm.
Akamwambia wewe fanya mbinu zako zozote zile unazojua wewe.
Mm.
Fanya, mimi nipo tayari kulipa hela yoyote unayotaka wewe.
Mm.
Haya, yule mtaalamu akabidi ajaribu. Ambaye aliyomtafuta wa pili huyo.
Baada ya kutamanishwa na pesa.
Bado kutawanisha na pesa. Alivyojaribu, mzee wa huku naye, mzee wa Tanga hakukubali. Akatuma kombora. Yule babu yule naye akaja akafa, ambaye aliyomtafuta mume wangu. Alipokuja kufa, yule mzee akaja akanipigia akanifuata mimi. Akaniambia, "Umeona mmeo ananitafuta. Mwambie mimi sitaki ugomvi na yeye. Atulie. Maana yeye ananifuatilia mimi kiuchawi."
Mm.
Mimi nikamwambia, "Bwana wewe unataka kumuua muue, tumeshamchoka." Kana mwambie, "Wewe unataka kumuua muue, mimi nishamchoka tayari."
Mm. Mhm.
Ushamchoka? Nikamwambia mimi nishamchoka, mimi nataka nikae na wewe, niishi na wewe.
Mhm.
Akaniambia, basi sawa.
Mm.
Nikamwambia haya. Akafanyaje naye yule mtaalamu akaja akampa zongo mume wangu. Alipompa ile zongo alikuwa haongei, yani ile zongo siku tu, yani alianguka tu ghafla chooni. Alianguka chooni nikamchukua nikamweka ndani nikampeleka hospitali. Hospitali kwa kumchoma sindano.
Mm.
Akakaa kwa hospitali akawa haongei wala yani alikuwa kafa nusu kaputi.
Na mimi familia yake kuja kuangalia sijui, na wala mimi hapa maana mimi kipindi
Mlikutana tu juu kwa juu baa.
mimi familia yake sijui.
Mm.
Na wala mimi muda huo kipindi hicho na mimi familia yangu nishaisahau. Sikumbuki. Basi tukakaa naye pale hospitali hivyo hivyo. Ni nusu kaputi nusu kaputi. Mwisho wa siku huko tunaendelea na ile na kile kiumbe, huku dukani ndio hivyo.
Mm.
Kama kawaida, mwisho wa siku ile kiumbe akaja akawa mkubwa. Kutembea hivi kutoka chumbani kwake kuja chumbani kwetu ambacho yupo tukutanaga mimi na yeye alikuwa hawezi.
Yaani lijoka likubwa. Na huo ukubwa wake wote, lakini bado alikuwa anaendelea kukuramba wewe sehemu.
Kabidi mimi anaendelea kulamba.
Aisee.
Kwa anaendelea.
Na wala huogopi.
Nilikuwa siogopi kwa sababu tena ilikuwa yani mimi mwenyewe nilikuwa tena nishaingiwa na roho ya kishetani yani. Yani nilikuwa siogopi.
Una ujasiri mkubwa.
Yani nilikuwa na ujasiri, yani nilikuwa kitu cha kawaida yani.
Mm. Aisee.
Basi nikawa mimi sasa natoka kwenda namfuata yeye.
Mm.
Basi kwa siku ile ikawa ikaendelea ni kiroba kile cha kilo 25.
Mm.
Anamaliza siku hiyo siku moja. Kwa hiyo singo boda boda wangu huyo kila siku ananileteaga unga pale. Umeona hadi boda boda akaniuliza, "Hey, kwa hiyo huu unga wako ukileta tu siku mbili dukani umeisha." Nikamwambia ndio. Nikamwambia
Matumizi yakaongezeka makubwa.
Maana ngajua maana matumizi hapo juu sana. Nikamwambia watu wanapenda sana kununua hapa dukani. Ila baadhi ya watu wanashangaa. Ambao maje
Ah, yaani kumbe mkiagiza hizo unga mnajifanya mnaweka dukani. Kumbe mnamlisha yule nyoka.
nyoka. Tulikuwa
Na dukani wateja walikuwa wengi kiasi hicho.
walikuwa sio wengi sana. Yaani walikuwa tu wa kawaida.
Mm.
Na baadhi ya watu, kuna watu wengine unajua wanakuwa kama ana maono fulani hivi. Walikuwa wanatusi sisi pale ni tuna mambo ya kishirikina. Watu wengine walikuwa wanatuogopa.
Mm.
Basi mwisho wa siku mume wangu akaja akafa. Kufa pale nikalia msiba, ila mimi ndani ya moyo wangu nilikuwa nachekelea tu.
Mm.
Jinsi ilivyotokea vile. Kabidi achukuliwe mume wangu kusafisha na ziko wapi, mimi ikabidi niongope. Ziko Tanga, ambaye kwa wapi? Kwa yule mtaalamu kule. Kumbe pale haku, yani watu wanajua labda kafa, ila kwenye mazingira mengine hakufa.
Mm. Kiuhalisia hajafa, amekufa kishirikina, kichawi. Kwa watu wenye macho ya kawaida wanaona huyu mtu amefariki.
Amekufa, kumbe pale hata hajafa. Umeona?
Mm.
Kabidi tusafishe nawe Tanga, mtu wa Tanga tukaongopa hivyo. Basi tukapeleka hadi Tanga kule maiti kule. Tulipofika kule tujazika na nini, tukaogopa kama vile tu pale boresho tu mama ona kama mtu vile kazikwa nini, kumbe hakuzikwa. Usiku ule mganga ikabidi aende kumfufua pale. Akavaa kaniki yake nyeusi, akavaa na ushanga wake mweupe, akashika msinga.
Mm.
Msinga alivyoshika akaenda kuchapa kwenye kaburi, kuna maneno ananena, anaongea na wenzie. Akachapa mara tatu.
Mm.
Alivyochapa mara tatu akatokea pale mume wangu. Alivyotokea pale ni mzima.
Unaona kwa macho yako.
Naona hivi live hivi kwa macho yangu, sijahadisiwa, sisema yeye, nimeshuhudia mwenyewe.
Kawa nakwambia wewe unafahamu kila kitu.
Alipofufuka pale akawa ananiambia, "Hey, mke wangu, kumbe unajua kila kitu.
Mm. Mm.
Kumbe ndio umeshirikiana na huyu mganga ili mniue mimi."
Mm.
Mimi hapo tena sasa ngambia ngambia umezidi kielele chako. Mimi nikawa namwambia, ngambia
Una jeuri sasa. Mke wa mganga, mzee Sharo.
ngambia umezidi kielele chako. Ungefumba mdomo wako, ungenyamaza fikiri ingekukuta. Sasa wewe ndio utakuwa unamsaidia huyu babu kazi zake. Mimi nilimwambia hivyo, akaniambia basi nirudishe kule duniani mke wangu. Nirudishe. Nikamwambia mimi siwezi kurudisha. Yaani hapo ushakuja huku sahau kurudi tena kule duniani, sahau kuhusu hilo. Utakuwa unaona hivi hivi tu nikija huku ndo utakuwa unanishuhudia yeye.
Mm. Mm.
Basi akaniambia sawa, tukaenda mbele, tukamchukua pale, tukaenda mbele, yule babu akawa ananitaka tena kimapenzi. Kabidi nifanye mimi na babu kimapenzi mbele ya yule mume wangu pale.
Huku anaona.
Kwa naona.
Ila wakati huo sasa yani hajielewi, yani hayuko kama binadamu wa kawaida, hawezi kufanya kitu chochote. Ama alikuwa yuko sawa tu ila mnamuonesha jeuri.
Hiyo alikuwa ipo, yani alikuwa ipo sawa kwa sababu alikuwa bado hajafanya chochote kile.
Mm.
Alikuwa ipo sawa, ila nguvu ya kunyanyua mkono kupiga hana, ila yeye mwenyewe anajitambua.
Ana ule ufahamu tu wa akili, lakini mwili hauna, hawezi kufanya kitu chochote.
Hawezi kufanya chochote.
Kwa mkawa mnafanya mbele yake.
Nikawa tunafanya mbele yake pale na yule mzee. Yeye anambia sawa, usimeamua kunifanyia hivi. Sawa, analalamika tu nakwambia. Ananiambia nitakuonyesha, sitakuacha salama, nitakuonyesha. Akawa ananiambia mimi. Mimi na mimi nikawa namjibu kijogo, nikamwambia ushachelewa. Mimi ndio nimekutangulia kukuonyesha wewe. Akawa namtambia hivyo. Basi tukamaliza kule zetu nanilio, tukarudi zetu, nikarudi zangu huku nyumbani. Kurudi nyumbani tena nyumba mzima mtu upo peke yako. Sina hata mtu wa kukaa naye.
Kwa yule mume wako kamwacha kule kwa babu.
Nikamwacha kule kwa babu. Akawa anaendelea kumsaidia kazi za kule kwa yule mzee. Sasa mimi yule babu akawa anaaga wanawake zake, anakuja zake huku mjini, tunakaa tuna enjoy kama wiki, tunakaa wenyewe. Hivyo hivyo maisha yakawa yanaenda hivyo. Mwisho wa siku kile kiumbe kikawa tena kikubwa, nikamwambia sasa kichumba huyu kiumbe humu ndani ili chatu kashavimba kama hivi, tutamfanyaje? Nikamwambia babu, nikamwambia tu bora tunibadilishie sharti kwa sababu hichi kiumbe kimeshakuwa kikubwa, kashakuwa yani mkubwa sana. Akamwambia basi sawa, usiku tutamhamisha kwa njia ninazojua mimi. Yule mzee akasema sawa. Usiku akachukua kisanduku, maana kisanduku, akachukua kisanduku chake akamwagia mwagia dawa zake anazojua yeye. Alivyomwagia zile dawa akanywea. Alivyonywea kile kiumbe akaondoka nacho. Usiku akaondoka nacho. Akaniambia kesho usiku nitarudi, nitakuletea kiumbe utakuja kukaa nacho humu ndani. Mimi sikujua ni kiumbe gani wakati ananiambia hivyo. Nikamwambia sawa. Basi nikaamka zangu asubuhi, nikafanya zangu usafi kama kawaida, nikakaa zangu pale dukani. Nikawa nasubiria usiku kiumbe gani, nikawa nachati naye, naongea naye. Akaniambia usijali nitakuja naye. Ila wakati yule babu anavyoondoka alikuwa anaondoka kwa mazingira ya kutatanisha sana. Yaani sio sema hatumii usafiri. Alikuwa anakuja usiku. Basi akaja hicho kiumbe yule kuangalia ni mume wangu. Ndo akaniletea, akamwambia huyu mume wako tuko hapa nishamfanya hivi kawa kama msukule. Kwa hicho kiumbe ndio utachokuwa unakaa nacho humu ndani, ndicho kitachokuwa kinakuingizia pesa.
Hicho kitakuwa kinakaa tu ndio kinatema pesa ama nacho kitakuwa kinakufanyia kitu gani wewe ili kiteme pesa?
Yaani hicho hapo.
Kabla huko kwanza. Kilivyokuja amekuja tu ni mume wako, taswira ya mume wako, yani kila kitu ni mume wako yani.
Alivyokuja. Kile kitu ni mangu ila alikuwa hajielewi kwa chochote.
Yani kama vile zezeta sasa au msukule.
Ndio maana aliniambia ni msukule, yaani hajielewi kwa chochote kile, yaani hatambui chochote. Ndio akaniambia ukuona ile ndio akaniambia umeona huyu mume wako ndio utakuwa unakaa naye humu ndani. Kwa kama mwenyewe ananitania, huko ananitania, huko ananiambia kama ulikuwa unamwaza unamfikiria ndio huyu hapa. Yaani mume wangu kuangalia alibadilika, alikuwa kama mnyama.
Alikuwaje?
Yaani jinsi alivyo tu, alikuwa na mikucha, minywele, yani yupo kama mnyama yani. Mchafu, afu naambiwa nimeambiwa haina hatakiwi kuoga wala nini. Yaani alivyokuja ndio hivyo hivyo. Kavaa tu nguo chafu chafu. Umeona? Kwa hiyo huyu mume wako huyu hichi kiumbe nilichokuletea ndicho utakuwa unalala nayo. Akaniambia utakuwa unalala naye. Hela yeye mwenyewe anajua usiku unaenda kutafuta hela, atakuwa anakuletea hela. Atakuwa anatoka usiku mazingira yake anajua yeye, asubuhi utakuta hela. Kamwambiaje? Sawa kama ndio hivyo, kwa sababu mume wangu utafanyaje? Nikamwambia kwa mambo yote niliyopitia hiki hata siogopi. Akaniambia haya sawa. Haya, tukaendelea kuenjoy na ule mzee na kile na ule mume wangu. Mbona tukaendelea naye, mwisho wa siku mimi nikawa mjamzito. Nilibeba mimba ya yule babu.
Ya yule babu.
Umeona? Nilipobeba ile mimba yule babu kaanza kunisumbua sumbua. Ikabidi nimwambie yule mzee, mzee mimi nina mimba. Akacheka sana. Wewe, hiyo mimba ni ya kwangu au ni ya mume wako? Akawa ananiambia hivyo. Nikamwambia hii mimba ni ya kwako kwa sababu mimi mume wangu. Ikabidi muongoze. Nikamwambia mimi mume wangu hajawahi kunipa mimba. Yaani ndo kwanza ndo mimba hii ndo kwanza ya kwanza. Kwa mimi mume wangu hajawahi kunipa hiyo mimba unaosema wewe. Mimi nile ninavyojua hii mimba ni ya kwako wewe. Akasema akaniambia kama ndio hivyo sawa, haina shida. Ila kwa kuwa mwenyewe si hela unazo, pesa unazo, utajihudumia tu mwenyewe.
Anijibu hivyo. Sasa mimi nilikuwa sielewi tena kwa sababu yule mzee nishampenda, nimekufa kwake nimeoza. Basi kwa maisha naenda hivyo hivyo, nako naingiana na yule mume wangu. Mimba ilivyokuja kuwa kubwa nikabidi nimwambie yule mzee. Nikamwambia sasa hivi mimba ishafika miezi 5, mimi sitaweza sasa kuingiana na hichi kiumbe. Nitafanyaje? Akaniambia sasa utafanyaje vipi? Hapo tena itabidi nitakupa dawa. Hiyo dawa utakuwa unaweka chini huko. Unajifusha chini, nyingine unakunywa. Nikamwambiaje sawa kama ndio hivyo haya. Kumbe ile dawa alionipa kumtoa kile kiumbe nilichokuwa nacho mimi tumboni.